Tupo hapa leo kwa ajili ya programu maalum inayoitwa Tumewasikia Tumewafikia, ambayo ilibuniwa na kuanzishwa na wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia Idara ya Habari Maelezo, mahususi kwa ajili ya kutoa nafasi kwa viongozi katika mikoa yetu ya Tanzania bara kueleza kazi zinazofanywa katika ngazi za mikoa na halmashauri zote. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo zinafika katika ngazi zote za nchi yetu na kwamba kazi inafanyika. Baada ya kazi hiyo kufanyika, kunakuwa na umuhimu wa kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanafahamu ni nini serikali yao inakifanya katika kipindi hiki kuhusiana na maendeleo katika sekta zote za huduma za kijamii na hali kadhalika katika sekta za uchumi. Na hivyo basi tukaona ni heri tukawa na mpango huu kwa ajili ya kutoa nafasi katika mikoa yote kwa wakuu wa mikoa pamoja na wakurugenzi kueleza hasa nini kinafanyika. Na tunasema wakurugenzi kwa sababu wao ndio katika ngazi ya utendaji wapo pale ambapo wanakusanya fedha na wanapokea fedha zinazotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuhakikisha miradi inafanyika katika ngazi za halmashauri zao, kushuka chini kwenye tarafa, kata, vijiji, vitongoji na upande wa mijini kwenye mitaa. Kwa hiyo tukasema wale hasa wanaozisimamia hizo kazi wafike ili tuweze kusikia nini hasa kinafanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo tulianza tarehe 1 Novemba tukafanya uzinduzi katika mkoa wa Dodoma, tukaenda Morogoro siku iliyofuatia, Pwani, Dar es Salaam. Hii ilikuwa awamu ya kwanza. Kwenye awamu ya pili tulikwenda mikoa ya kaskazini tukafanya Manyara na Kilimanjaro mwezi Novemba mwaka jana. Lakini kutokana na ratiba za viongozi na watendaji katika mkoa wa Arusha na Tanga tuliahirisha mpaka hapo baadaye. Mwezi Desemba tumekwenda mkoa wa Lindi, Mtwara, Ruvuma na Njombe. Na mwezi huu Januari, wiki hii tumeanza Rukwa juzi, jana ilikuwa Songwe, leo tuko Mbeya, kesho tutakuwa Iringa. Tunatoa nafasi kwa mikoa michache michache ili kutoa fursa kwa vyombo vyetu vya habari kupata nafasi ya kuchukua taarifa hizi na kuzisambaza kwa wananchi.